Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Tumekuwa na series nzuri ya kuwa kama Kristo, na leo Mungu ametupa nafasi ya kujifunza utumishi kama Kristo. Utumishi kama Kristo. Utumishi ni kazi yoyote ambayo mtu anapewa kufanya au inakuwa katika uwezo wake kuifanya na kuikamilisha. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 91, Biblia inasema, kwa hukumu zako vimesimama imara hata leo, maana kila kitu ni mtumishi wako. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo vinaonekana duniani, viwe na uhai au visiwe na uhai, vyenye pumzi na visivyo na pumzi, vyote ni watumishi wa Mungu. Nakumbuka kwenye kitabu cha Luka sura ya 19, wakati Yesu anaingia Yerusalemu, Mafarisayo akawaambia, wakanye wanafunzi wako kwa sababu wanapiga kelele. Yesu akawaambia, kama hawa wakinyamaza, hakika mawe yatapiga kelele. Akimaanisha kwamba hawa wana pumzi, wana uhai, wana uwezo wa kufanya kunifanyia sifa sasa hivi, lakini kama hawatafanya, hata visivyo na uhai vinaweza vikafanya. Lakini utumishi kama Kristo ni zaidi ya kufanya kama mwenye uhai au asiye na uhai. Sisi tunasema kwamba Yesu alivyokuja alituonyesha namna ya kuishi, alitupa kielelezo cha kufanya kwenye utumishi wetu. Kwenye utumishi wowote unapitia ngazi tatu. Unapitia wakati wa kuanza, unapitia wakati wa kuendelea, na unapitia wakati wa kumaliza na kutoa kukabidhi, kutoa ripoti na kukabidhi. Kwenye wakati wa kuanza, tunaona kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 80, Biblia inasema, basi yule mtoto akakua majangwani hata wakati wake wa kutokea katika Israel ulipowadia. Walikuwa wanamuongelea mtoto Yohana kwamba Yohana alikaa majangwani akiwa anaendelea kukua, sio umri tu, lakini akikua katika uwezo wa kumsikia Mungu, alikuwa akikua kiroho hadi wakati ule alipotokea na kuanza kupiga injili ambayo ilikuwa imenyooka. Lakini hatujifunzi utumishi kwa namna ya Yohana, tunajifunza utumishi kwa namna ya Kristo. Yesu tunamuona kwenye kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari wa 4, akiwa kwenye harusi ya Kana, wanaishiwa divai. Mama yake anamfuata, maana anasema ninamjua mwanangu. Anamfuata, anamwambia wameishiwa divai. Alafu yeye anamuuliza, mama, nina nini mimi nawe? Maana wakati wangu haujawadia. Akimaanisha wakati wangu wa kuanza haujawadia. Kuna huu wakati wa kuanza, na kabla ya Yesu kuanza tunamuona ana rekodi ya kuingia kwenye harusi, lakini baada ya kuanza hatuonyeshwi akianza au akiendelea kuhudhuria kwenye harusi nyingine. Kwa hiyo haikuwa ni fundisho kwamba okay, ni alishiriki matukio ya kijamii, lakini baada ya kuanza hana rekodi kwamba aliyashiriki kwa namna gani. Kwenye utumishi kama Kristo kuna wakati wa kuendelea. Kuna wakati wa kuendelea kufanya kile ambacho Mungu amekuita kukifanya. Yesu kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4 tunamuona akifanya ushuhudiaji kwa mwanamke Msamaria, huku amewatuma wanafunzi wake mjini kwenda kutafuta chakula. Wanavyorudi wanamwambia ule, anawaambia mimi nina chakula msichokijua ninyi, na anasema chakula changu ndicho hiki, niatende mapenzi yake yeye aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Kwa hiyo amefanya utumishi wake kama sehemu ya kitu ambacho bila hicho hawezi kuishi. Watu hawawezi kuishi bila chakula, hata kama wamefunga kuna muda watafungua na wataendelea. Ina maana alichukua mapenzi ya Baba kwamba utumishi wake uwe sehemu ya maisha yake, kwamba chakula changu ndicho hiki. Kwenye Biblia ya Kiingereza anakiita kama meat. So one proverb inasema, children, have you discovered your meat? Mmeshagundua ni kipi ambacho ni nyama yenu ambacho mnaweza mkakifanya mchana na usiku, mnaweza kukifanya na kikawapa matokeo, kikawapa furaha. Kwa Yesu ilikuwa ni kuyatenda mapenzi ya Baba yake na kuimaliza kazi. Na pia utumishi una wakati wa kumaliza na kutoa ripoti. Yeye alionyesha kwenye kitabu cha Yohana sura ya 17.
Mstari wa 4, neno la Mungu nasema, mimi nimeimaliza kazi ile ulionipa duniani, hali nimewaonesha wewe, nimewaonyesha hawa njia, nimewaonyesha neno lako, nimewaonyesha kila ambacho umenipatia ni wapi. Kwa hiyo anasema nimeikamilisha. How many are confident to say that I have completed my cause? Ni wachache ambao wana uwezo wa kusema kwamba nimeimaliza ile kazi. Ni ombi langu kwamba Bwana anisaidie nisije nikaondoka kabla sijamaliza, kabla sijaanza au nikiwa naendelea. Na iwe kwako katika jina la Yesu. Biblia inasema kwenye Matendo 13:36 kwamba Daudi baada ya kulitumikia shauri au kusudi la Mungu katika kizazi chake, alilala pamoja na baba zake. So kuna wakati huu ambao lazima unakuwa unafanya tena kwa mwendelezo. Daudi hakuwa anahubiri, Daudi alikuwa hafanyi benki, Daudi alikuwa anapigana vita. Hilo ndo lilikuwa shauri la Mungu kwa yeye kutumikia kizazi chake kwa wakati ule. Na baada ya kumaliza utumishi wake, tunaona tunaambiwa alilala akaona uharibifu. Sasa sikwambii kwamba unapaswa kulala na kuona uharibifu, lakini una sehemu, una nafasi na utafikia kwenye kumaliza kazi yako na kutoa ripoti. Sasa huu utumishi kama wa Yesu tunaona kwamba ni utumishi ambao ulikuwa ni wa kuwatumikia wengine. Biblia inasema, Yesu ndo anayesema kwamba maana hata mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake kuwa fidia ya wengi. So Yesu anasema mimi sikuja kutumikiwa ila kutumika. Hakuna mtu ambaye ni bosi alikuja kutumikiwa. Kila mtu alikuja na kitu ambacho anaweza kakifanya kwa ajili ya wengine. Na kama kitu ambacho unacho hakitapokelewa kwa wengine, that means wamekataa kukipokea, hakitawafaidia. Tumeletwa ili kile tulichokuja nacho, kile ambacho Mungu anataka tukifanye kiwafae wengine. Kama hakiwafai, hiyo ni sehemu ya kufeli kwa kazi yetu. Tunaona wanafunzi wake wawili, Yohana na Yakobo, wanamfuata, wanamwambia kwamba tunaomba mmoja utujalie, mmoja akae kuume kwako na mwingine kushoto kwako. Na Yesu anabageni nao, anauliza mnaweza kulipa gharama? Wanasema tuko tayari kulipa gharama. Kwa hiyo swala la kulipa gharama kwetu sio issue. Kwa hiyo walikuwa wako tayari kufanya kila kitu ila kuwa wa kwanza, jambo ambalo ni tofauti kwa kizazi hiki au kwa nyakati hizi. Watu wanaweza wakaona Yohana na Yakobo walikuwa wa binafsi, wanataka kulipa gharama ili wao wa kwanza. Sasa hivi watu hawataki kulipa gharama ili kuwa na hizo nafasi. Sasa hivi watu wanataka kufanya vitu ambavyo sio sahihi. Watu wa Swahili wanasema kufanya uchawa ili kufikia kwenye nafasi ambazo wanaweza wakakaa karibu na watu wakuu. Kwa hiyo Yesu akawaambia, mimi sikuja kufanyiwa hivyo, sikuja kutumika bali sikuja kutumikiwa bali kutumika. Na hapa anawauliza kitabu cha Marko sura ya 9 kuanzia mstari wa 33, anawaambia walipofika wakafika Kapernaumu nyumbani, Yesu akauliza mlishindania nini njiani? Yaani mlivyokuwa kwenye njia yenu kuja nyumbani mlishindania nini? Wanafunzi walishindwa kumjibu kwa sababu wakiwa njiani walikuwa wanashindana, wanaulizana kwamba kati yao ni nani aliye mkubwa, kwamba okay, sisi wote ni wanafunzi wa Yesu, lakini ni nani aliye mkubwa kati ya miongoni mwetu? No, kitu ambacho watu wengi wanashindana nacho sasa hivi kwamba ni nani aliye mkubwa, ni nani ambaye ana trend, ni nani ambaye anaweza akawa na influence kwenye maisha, kwenye jamii tunayoishi, kwenye mitandao, kwenye nini, ni nani mkubwa? Kitu ambacho tunakishindania ama tunakipigania ni vitu ambavyo Yesu alikuwa anaona hivi sio vya kupigania. Ujue tu kwamba utumishi wako ni upi, ujue wakati wa kuanza, ujue wakati wa kuendelea, na ujue wakati wa kumaliza na kutoa ripoti ambayo inaeleweka. Na namalizia kwa kukufundisha matendo ya kihuduma ambayo Yesu aliyafanya kama sehemu ya utumishi wake. Napatikana kwenye Yohana sura ya 13. Biblia inasema wakati Yesu anajua kwamba ninaielekea Pasaka, ninaielekea kwenda kukamilisha ile kazi kwa kufa msalabani, alikuwa ameketi chakulani pamoja na wanafunzi wake, akaondoka chakulani, akaanza kuchukua maji na kitambaa anawaosha wanafunzi miguu. Petro akamwambia, huwezi ukaniosha, huwezi ukanitawadha, mimi ndo napaswa kukutawadha wewe. Yesu alifundisha utumishi Kwa namna ambavyo alitaka wanafunzi wake waupokee na wauendeleze. Cha kwanza alionyesha kwamba ninafanya hivi kwa sababu ninawapenda. Biblia inasema kwenye mstari wa kwanza anasema kwa sababu Yesu aliwapenda upeo ndio maana akafanya vile. Kwa hiyo mambo ambayo tunafanya, jambo kama utumishi wetu, na kama tunataka utumishi wetu ufanikiwe kama Wakristo, tunatakiwa tufanye mambo sio kwa sababu tunawajibika kufanya, tunafanya mambo kwa sababu tunapenda. Kinachotusukuma ni upendo zaidi ya wajibu. Kama ukiangalia mahusiano mengi hata ya wanandoa, kama mwanandoa akifanya jambo kwenye ndoa kwa sababu anawajibika kufanya, anafanya, kuna wakati anafikia, nafikiri ni elastic limit, anashindwa kuendelea kwa sababu hasukumwi na upendo. Mimi ndo natakiwa nitoe mahitaji, mimi ndo natakiwa nifanye hiki, mimi ndo natakiwa nipike kila siku. Lakini akisukumwa na upendo, anakuwa anafanya bila kuchoka, anafanya kwa uendelevu. Leo umemkuta akifanya na kesho utamkuta anafanya jambo lile lile. Hii ni moja ya ujumbe ambao Yesu alitaka wajifunze kutokea pale, kwa sababu ninawapenda ndio maana ninawaosha miguu, ninawatawadha miguu. Jambo la pili, Yesu alitaka kuwafundisha kuhusu kutunza ushirika. Utumishi wowote lazima uwe una ushirika. Unatumika kwa sababu nimesema utumishi wako unabidi utufae sisi na utumishi wetu unabidi ukufae wewe. Kama hatutafaana, hatutafaidiana, ile kazi ya Kristo ya kukamilisha mwili wa Kristo inakuwa imefeli. Kwa Yesu anamwambia Petro, kama sitafanya hivi wewe huna shirika na mimi. Anamwambia ninafanya hivi kutunza ushirika, kutunza uhusiano kati yangu mimi mwalimu na wewe. Na baada ya mimi kuondoka, ninyi mnaobaki kama watumishi mnatakiwa kufanya hivi hivi na wale ambao watakuwa wanafunzi, ambao watafanyika kuwa wanafunzi. Tunzeni ushirika nao, msiwe kama mtumwa au msiwafanye wao kuwa watumwa na ninyi ndo mabwana zao. Tunzeni ushirika ambao utawafaa na utawafaidia. Jambo la tatu, alitaka awafundishe kuhusu sheria ya dhahabu, jinsi ya kuishi sheria ya dhahabu. Kwenye kitabu cha Luka 6:31, Biblia inasema kama mnavyotaka watu wawatendee, watendeni ninyi vivyo hivyo. Yani, that's the golden rule. You do unto others as you would have like them to do unto you. Kama hautaki hiki kufanyiwa, usiwafanyie wengine. So utumishi wetu uko namna hii. Kile ambacho ninataka watu wanifanyie ndicho hicho nitakifanya kwa wengine. Kama utataka watu wa kuheshimu, utawatreat wengine, utawachukulia wengine kwa heshima. Kama ukitaka watu wakupende, utatangulia kuwapenda wengine. Yesu aliwaonyesha kwamba ninafanya hivi ili kuwaonyesha kwamba mnakuja kuwafanyia wengine, kwamba nimewapa kielelezo. Kwenye same chapter mstari wa 15 anasema kwa kuwa nimewapa kielelezo ili kama nilivyowatendea mimi, ninyi nanyi muwatendee wengine hivyo. Nafikiri kama Yesu asingefanya ile act of service, wanafunzi wangebaki na tafsiri kwamba huduma yetu ni kwa ajili ya kuwaombea watu, kwa ajili ya kuwatoa pepo, lakini hatuwezi tukashiriki maisha yao kwa namna ya kuyagusa, kugusa mahitaji yao, kugusa matatizo yao. Huyu ameumwa, hatuwezi kwenda tukamtembelea, hatuwezi kwenda tukamsaidia kazi za nyumbani. Yesu alifanya vile ili kuwaonyesha, jamani, ile amri au sheria ya dhahabu niliyowafundisha mnapaswa kuishi kwa vitendo. Leo nimekufundisha kwa habari ya utumishi kama Kristo na ninaamini kwamba umebarikiwa. Naitwa mwanafunzi na mwalimu Furahayao. Shalom in Christ.